Yes. Hello my good people. Kiukweli mambo hapa sasa ni mbaya. But I really trust in the Lord. Ndo manake niliwaambia let's continuously put Senior Dave in prayers na timu yake yote. Na sasa hapa hapa I have some good news for you. Hata kama si good news vile, kwa sababu sasa ile hali yenye inatukodolea macho ni ile hali ambayo is not friendly, si hali nzuri kiukweli. Kutekwa nyara kwa Senior Dave najua kunaumiza watu wengi sana, hata mimi mwenyewe nasikia vibaya sana na siko na raha kabisa at all. I've tried to call some people at least tuone kama hii hali tunaweza kusaidiana namna gani. Maana sasa hapa ndio pale ambapo tunafaa tuone who is a really true friend of Senior Dave. Maana unajua katika kuongea tu mtu yeyote anaweza akaongea, mtu yeyote anaweza tu akachangia. Lakini hapa sasa ndio tunaona this is where we define the true friendship. That is why mimi nilikuwa nawaambia tangu kitambo, tuishi pamoja as a family, tusaidiane mahali ambapo kuna shida. Nimeona mwingine ananiuliza kwa comment section eti nilitoa pesa ya kwenda kutafuta Senior Dave. Yes, I did. Whatever small I have. Yes, truly I did it. Kwa sababu kile kitu ambacho tunataka kuona ni Senior Dave. Yes, and the good news ambayo niko nayo ni, na pia kama uko hapa unaangalia hii video, utaweza kusubscribe kwa Amanya Media na kuomba uweze kufanya hivyo. Manake Amanya Media ni team Senior Dave. Sisi sote ni mashabiki wa Senior Dave. That is why hata mimi nakuambia I feel the pain ya kukidnapiwa kwa Senior Dave. So katika communications hapa na pale zile kidogo kidogo ambazo nimeweza kufanya, nimeweza kugundua kuna watu wengine walikuwa kwa giza kabisa ambao hawajaweza kufahamu ni nini kilikuwa kinaendelea at all. Kwanza wacha kabla sijaleta ile good news, wacha niweze kugusia kidogo ili watu kama hawa waweze kuelewa ni nini kilikuwa kinafanyika. Maana Senior Dave ile video ya mwisho ambaye alikuwa anafanya ni ile live yenye alikuwa ameandika in the forest wakitafuta chambe. Ile ndio ilikuwa the last video, na kama ulikuwa umefuatilia ile video hapo nyuma, that is where watu wengi waliweza kupotezwa, hawakuweza kujua ni nini kinaendelea. Kwanza Senior Dave alikuwa ameumwa na nyoka kwa mguu hapa kwa msitu. Hey, ni nyoka ni nini? Sasa hapo ndio kidogo ndio sasa ile video ilienda kupotelea. Ndio sasa watu wakabaki kuagiza, hatukuweza kujua ni nyoka ilimuuma ama ni mtego ulikuwa umewekwa hapo. But we believe ilikuwa ni nyoka, maana kutoka hapo alipokuwa anatembea, yani alikuwa anachechemea, analimbu. So kulikuwa na matatizo already in that forest. Again, yule the dangerous police naye pia alikuwa ameumia mguu, hakuwa katika ile hali yenye ni yake ya kawaida stable. Unajua hata tangu hiyo hapo awali walikuwa wamekabiliana na wale magaidi vikali sana. Sasa alikuwa amekuwa so exhausted, despite kuwa so exhausted alikuwa ameumia tena mguu, ambayo ilipelekea walipoenda mbele wakaenda kukutana na wale magaidi, ikawa sasa ni rahisi kwa magaidi kuovercome akina Senior Dave.
Kwa sababu already Senior Dave walikuwa wako so overwhelmed. Senior Dave mwenyewe alikuwa ameumwa na nyoka, na pia huyu the dangerous police alikuwa ameumia mguu. So kufika hapo unaweza ukaona kweli hata kama walikuwa wajaribu kiasi gani, already walikuwa wasaweseka tayari. Lakini sasa kwa sababu ya ile upendo ambayo walikuwa nayo kwa Elvis na Chambe, wakaamua tu let's continue ili tuone kama tunaweza tukawakomboa hawa wenzetu. Ni kwa sababu ya upendo. Manake kama sio upendo, hawa watu kufika pale ambapo Senior Dave waliumia, wangegeuka na waende wamalize hiyo mambo ya safari, waseme wacha angalau tuone kesho kutakuwaje. Kumbe hapo mbele ndio kulikuwa na au magaidi tena, kwa sababu na nimekwisha kuwaambia kutoka nyuma, hii ilikuwa ni territory ya hawa magaidi. Hapo ndio nyumbani kwao, walikuwa ni wengi kiasi, wakawa wamewavamia na kuwa overwhelm, wakawashinda nguvu na wakawa wamewapepa. That is why ile live ambayo nilikuwa naongelea kuhusu ikawa imekatika. Na unajua always live ukiongea umalize unaisave, alafu ukiwa ume end live inaanza kuupload sasa, mtu yeyote yule anaweza akaiona. Ile live ikapotea, haikuendelea kuonekana, na hata sasa hivi haiko live. Na hiyo ndio ilifanya watu wengi wakawa ndani ya giza, hawaelewi kulienda wapi, kulifikaje, Senior Dave alikuwa abducted in which way. Hiyo ndio ilikuwa video ya mwisho na njia yenye aliweza kuwa detected. Sasa that is why hata ile video haikuwa upload, maana walifamiwa, Dante akafamiwa, kamera zikawa zimefamiwa. Sasa hata hatujui kama kamera ziko sawa ama wale magaidi walizifunja, maana kutoka hapo ile video haikuwa upload. That is why haionekani kwa video za Senior Dave mpaka sasa hivi. Kile ambacho ninaomba, wasidhuru akina Senior Dave, at least wawaache tu ili waweze kuona kama Senior Dave pia anaweza aka, maana ile chenye kiliwapatia hasira zaidi, kuna wale magaidi ambao walichukuliwa wakaenda kufungiwa na akina Senior Dave na DCI. So wakawa wana hasira, okay, mmechukua watu wetu mmefunga, hata sisi tuwachukua nyinyi. Sasa I'm praying that ingekuwa ni hiyo mchezo ya nipe nikupe, nipe magaidi wangu na mimi niwaachilie, itakuwa ni heri, bali si kuwadhuru. Yes, hiyo at least itasaidia katika hii hali ambayo inaendelea. Sasa kile ambacho nimekuambia ni some good news, kwa sababu DCI Fred yuko hapa sasa ili aweze kutrack mahali hawa watu walikuwa wamepeleka akina Senior Dave. Na sasa nasikia fununu kama ni huko Kisumu. Imagine all the way kutoka hapa mahali wako akina Senior Dave mpaka Kisumu. Swali, na uwezi ukajua sasa akina Senior Dave wanapitia hali gani. Na kwanza kama kiukweli ile ni nyoka iliuma Senior Dave, uwezi ukajua saa hii yuko hali gani, na sijajua kama alipata first aid ama ni vipi. That is why I'm encouraging you to put this Senior Dave team in prayers. Tuwaombee, tuwaombee sana sana, maana ile hali watakuwa wanapitia saa hii, I don't think that ni hali nzuri, maana simu zao sasa siendi through.
Unajua hiyo inaweza ikawa tatizo katika kutrack hawa watu wamefika wapi, wanaendeleaje. Maana ingekuwa simu hiko at least unajua ukifanya ile communication, ukizungumza na yeye, hata akikwambia niko katika hali mbaya, kuna mateso hivi na vile, but as long as una communicate na yeye, kuna vile unajipa moyo. Lakini ile hali yenye iko si inakuwa ni ngumu. Lakini kwa sababu DCI Fred yuko hapa sasa, I'm happy. Maana atatumia hata ile simu, kuna a phone communication ambao wameweza kufanya na Koro. At least wanaweza wakachukua hiyo simu wakawatrack nayo mpaka wawapate. Na mimi ninachoomba ni mafans tuwe pamoja, isiwe that this is the time ambayo watu wataanza kurushiana maneno. It will not be good. Tuje pamoja, tuwaeke kwa maombi, na I believe mahali wako they are safe, hata kama ni hali ngumu, but they are okay. Maana sidhani kama wale magaidi wataamua kuwamaliza, hiyo nayo hakuna. Maana wanajua the moment wataamua kuwapoteza, na wao pia wachapata wale watu wao. That is the favor. Wacha tu waendewe hivyo hivyo pole pole, waambiwe sasa achilia akina Senior Dave na sisi tutakupatia watu wako na tuachane na mchezo wako. Maana chenye kinakura wale magaidi kichwa kabisa ni kwa sababu Senior Dave amefuatilia stori sawa. Yaani ule unyama ambao wako nao ameweza kuweka wazi na wameweza kujulikana. Hiyo ndio kitu inawakura akili kabisa, na hawakutaka siri yao itoke nje. Maana the moment unatoa siri ya hawa criminals nje, you are exposing OCS. Na hiyo ndio kitu OCS hataki. That is why mimi ninasema Senior Dave acha wawaambie DCI Fred, wa communicate na wao waambie ni sawa, tunaachilia watu wenu na nyinyi achilia watu wetu, and make sure first wameachilia akina Senior Dave na hao wote, ndio muone mnaweza mukacheza njia gani. Maana hiyo nayo tumeiacha mikononi mwa DCI Fred na DCI Njagi, maana wako na knowledge zaidi ya vile ambavyo wanaweza wakafanya. Kutoka kwangu kwenu nyinyi mafans, tuweke hawa watu kwa maombi. Hilo ninarudia na nina insist, maana maombi yatasaidia katika hali yote. Senior Dave hakuwa mtu ambaye amejikoroga na mambo ya waganga, mambo ya sijui nini. Senior Dave angekuwa akiwa amepatwa na changamoto anakimbia kwa mganga, basi na mimi ningesema ita yule mganga wa Senior Dave akuja asaidie. Lakini kwa sababu Senior Dave hachakuwa akienda kwa waganga, Senior Dave amekuwa akikimbia kanisani, Senior Dave amekuwa akiomba. That is why mimi ninasema Anita, this is not the time ambao watu, maana ninajua watu watakuja na advice mingi. Wengine wakwambia kuna mganga mahali mkali sana, kuna daktari mahali mzuri sana, fanya hivyo. But I will encourage you, maana Senior Dave alikuwa ni mtu wa maombi na anapenda Pastor Joshua sana. So, Pastor Joshua amweke kwa maombi. Sisi sote tukimweka kwa maombi and everything will move. Simbo, simbo, na mtashangaa. Isiwe ndio wakati wa kuanza kujikoroga. Tafadhali, this is not the time ya kukoroga sasa vitu kabisa. Let's stay together. Any information ambayo tunapata inakuja hapa, mnaweza kujua ni nini kinaendelea, na tuwaombee pia wale ambao wameenda kwa hiyo mission. Na kama hujafika, kama mimi sijafika, niko mbali, tutasaidiana katika ile njia ambayo tunaweza, njia ya maombi, njia ya fedha and everything, ili tuweze kuona haya mambo yote yamemove na yameisha.
Hata ikiwezekana ni kuenda kuachilia ile kesi ya Grace. But hayo sitaki kuyaongelea saa hii. DCI Fred yuko hapa na anajua chenye anafanya. Tumpe nafasi aweze kufanya kazi yake. Muwe na wakati mwema. Hayo ndiyo kwa sasa hivi, na pia mengine yakifika nitawaletea hapa hapa ndani ya Amanya Media. Kama huja subscribe, naomba ufanye hivyo ili tuweze kusongea mbele vizuri. Muwe na wakati mwema.